Siku moja mtu mmoja aliniambia, mchungaji, nataka kumfukuza huyu mtu kanisani kwangu. Nikamwambia kwa nini? Ni mwizi. Anaiba nini? Akasema tumeshachoka na kufunga balbu kanisani na tunamjua ni mwizi, kwa hiyo nataka kumtoa hapa kanisani. Nikamwambia muache. Sasa unamfukuza anaenda wapi? Huko si ndo atakuwa mwizi zaidi. Amekuja kanisani ili aponywe asiwe mwizi. Kanisa linataka kumfukuza ili asiwe mwizi. Ataponea wapi wizi? Lakini kiti kinakwambia mrehemu, muombee. Na siku moja akiacha, Mungu anakwambia sasa nimejitwalia mwana. Sio mchezo, ni safari ndefu. Wewe uliongozwa sala ya toba, Baba, na kuja mbele zako na kupokea Yesu Kristo, yakaishia hapo hapo. Kuna ambao ni process. Na yule ambaye yuko kwenye process bado Mungu anamweka kwenye kiti chake taratibu. Utafukuza wangapi? Maana kanisani wachawi wanatakiwa wawepo. Kanisani majambazi wanatakiwa wawepo. Kanisani makahaba wanatakiwa wawepo. Kanisani wavuta bangi wanatakiwa wawepo, makahaba wawepo, ili tuwahubiri Injili wapate kubadilika, nao wakakalia viti vyao ambavyo adui amevikalia. Sasa wasipoletwa kanisani watahubiriwa wapi? Mitaani. Lakini tuna makanisa ya leo, kahaba akiingia macho yote kwa kahaba. Mfukuze kahaba huyo, ataangusha wanaume. Kwani hao wanaume wao ni wa kuangukaga tu? Ataangusha wanaume, anawaangushia wapi? Kwani wao watambui kwamba wanatakiwa wasimame wasianguke? Huyo ni mwizi huyo, atatuibia sana. Kwani huyo mwizi si tunatakiwa tumsaidie ili asiibe? Ni jambazi huyo. Kanisa ni makimbilio. Labda Mungu mwenyewe achoke aseme enough is enough, you can go. Lakini tunawataka waje. Ukikutana naye hapo, haya msela, ambia mama msela, we mama, haina shida, msela gonga basi. Waje. Mi kuna mali huwa napita, wakiniona tu, ah, mama msela, anamwambia msela. Nishakuwa hivyo. Na nikifika pale naanza mama msela, asema msela, na 500 nitampa. Lakini naambia hii 500 nakupa, usinywe pombe, sema mama msela usio na wasiwasi. Afu kesho kutwa akikwambia mama msela, mimi sijanywa pombe ile lako, nimenunua chakula maana najua itanitesa. Limeingia. Tukiwatupa hawana mahali pa hawana mtu wa kuwasaidia. Kwa kanisani tunataka tu wafanyakazi, kanisani tunataka tu wafanyabiashara, kanisani tunataka tu matajiri, kanisani tunataka, hatutaki hata wagonjwa kanisani maana wanatupotezea muda. Ni kanisa gani hilo? Ni mwili gani wa Kristo huo unajengwa? Sasa hivyo vipawa na karama alitupa vya nini? Tumeitwa nini na tunafaa nini kuwa wainjilisti, mitume, manabii, wachungaji? Kazi yetu ni nini? Kazi yetu ni kuongoza mioyo ya watu na kuhakikisha kabisa kwamba imefika mahali Mungu anataka ifike. Sasa tuna makanisa leo, mtu mbaya akiingia macho yote ni kwa mtu mbaya, mpaka aliyekaa kanisani kwake. Siku moja, yani tutafute hata mwenda wazimu aje tu akae karibu na mtu mmoja hapa, akae tu hata karibu na Debora pale, kama Debora hata ama kile kiti. So macho yote atakuwa na mashaka, lakini wale vichache tunahitaji kuwaombea wapone na wao warudi kwenye viti vyao.